Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana kwenye stori ya Diamond Platnumz aliweza kuweka gari moja kali sana aina ya Rolls Royce akiwa huko Marekani.
Mm. Mm. Okay.
Sasa ile gari alipoiweka hakuandika chochote kile, aliiweka tu gari fulani hivi kali kali.
Yep. Mm.
Unajua hata Rolls Royce zipo toleo tofauti tofauti, aina tofauti tofauti, au sio?
Yeah. Sure.
Kwa hiyo ile jana ilikuwa ni kali kweli kweli kama ambavyo tunaiona hapo.
Mm.
Sasa baada ya kuweka hii video hapo, Juma Lokole bwana akaichukua, alafu akaja akaipeleka huko na tunafahamu kwamba kitu ambacho kwa sasa hivi kinasubiriwa ni gari hii aina ya Rolls Royce kwa sababu
Okay. Mm. Yeah.
tukiachana na yote, hata machawa wake wanasema kwamba Diamond hizi Cadillac Escalade ambazo anazileta sio za kwake, hizi ni za watoto, mama kuendea sokoni, wa kina mke wake kuendeshaendesha, lakini ya kwake ipo njiani, ni Rolls Royce, au sio?
Mm. Yeah. Okay. Mm. Mm. Kupeleka tuition. Mm. Ndinga. Yeah. Okay. Alafu hii ndinga unajua toka amefika Marekani ndo gari ambayo zilimpokea. Ilikuwa ni hii, alafu kuna gari nyingine tena ambayo alikuwa alipanda, hii ndo alipanda, hii ndo hii mpaka alipokuwa hadi ile anacheza cheza pale.
Na hii nyeupe pia ilikuwepo. Ndo hadi mwenyewe ukaona niambia hii gari vipi?
Mbona Diamond sana anakaa vile anakuwa nao bata sana huku vipi? Watu wanasema kama ni Uber, vitu kama vile, unajua kwamba Uber ndo amemchukua ndio maana anakuwa anamtembeza tembeza. Kwa maana yake naweza nikasema kwamba huenda yeye kwa sababu ni ndoto, gari la ndoto yake, anaamua kuiposti kwa sababu alikuwa nayo pale, ilikuwa anampeleka na fanyeje, tunao pale ile BT umeweza kumposti, ameweka Insta story, alikuwa kwenye hii ndinga hii anacheka cheka pale, anacheza cheza, BT ni nini, afu akaingia kwenye ndinga akaondoka. Gari ndo hili. Sasa yeye mimi naona tu kwamba ni kwa sababu hii ndo kitu ambacho kipenda katika maisha yangu. Ndio anakuwa anakiposti hata kama sio ya kwake.
Hivi ile ambayo alikuwa anapiga piga picha sio nyeusi?
Kuna hivi pia ambayo, hii, kama sio hii ambayo ilikuwa iliyompokea na akawa anaonekana anazuka zuka nayo na kina Lukama anapiga picha. Ukiangalia zile video zile kama utakuja upite baadaye utakuja uangalie. Ila kuziwa kuna gari mbili. Kuna gari moja ambayo ilimpokea. Hii
Na zote ni Rolls Royce. Nani?
si ni Rolls Royce zote, si ndio hivyo. Kuna moja ambayo alipanda Mkubwa Fella, Babu Tale, alafu nyingine akapanda Diamond Platnumz. Kwa hiyo zote zile inabidi kukaa chini turudie video kwa kuziangalia.
Juma Lokole bwana amekuja na kuposti hiyo gari na kusema kwamba hatunaga nyama za kukaanga. Juma Lokole bwana, hatunaga nyama za kukaanga, sisi ndio wenye mji bwana, ni mwendo wa kuwakera tu.
Kwa wanaga nyama za kukaanga maana yake nini?
Sijui huyu hapa akasema kwamba hata mtutishi.
Kwa nyama zao ni mbichi.
Anasema kwamba ndo kinachowakosti medioka.
Unajua hapa ndo matishio haya kina Juma Lokole. Diamond hajaongea kitu chochote, Juma Lokole ameshaanza kuvimba, yani sisi hatunaga kitu kidogo, mji wetu tukiamua kuiteka Insta tunaiteka. Hao watu wanakuwa wanachukia Juma Lokole.
Huyu hapa anasema kwamba wewe mbwa nini? Sasa kati ya huyo paka wako na Diamond nani medioka? Unajua unaweza kuwa mjinga mpumbavu, ila usijitambue kama uko hivyo. Team Diamond hapo.
Wana makasiriko, kosa
Baada ya huyu kusema kwamba hata mtutishi bwana, nyie ndo kinachowakosti hicho medioka.
mediocre tu.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba kampokeeni kaja na tuzo huko Juma Lokole. Jamani.
BT
Sasa kwamba kumpokea ni lazima, sisi huku yeye ndo mshindi wetu, mpumbavu.
hamna namna. Kwa hiyo sisi hata kama kashindwa, lakini sisi kumpokea ni lazima.
Huyu hapa anasema kwamba au sio mbwa mwenzangu, naona kutukana ndo huruka yako kaka, haina shida. Huyu mwingine anasema kwamba mbona tutakwenda, waseme tu anakuja lini na muda gani, yani tunakaa yani tunataka tuoneshe mapenzi yetu kwake. Huyu mwingine anasema kwamba kama hatutishi comment ya nini, si akae kimya. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wangejua maneno ya hivi ndiyo yanazalisha chuki kwa watu. Anasema kwamba wasingeendelea kuyaongea hivi. Msanii anatamani kwamba msanii anatamanije kuwakera mashabiki zake. Hii haina ushabiki, asiendekeze mambo ya kutukana mashabiki. Kwa sababu kwamba acha roho ya kimasikini na akili mgando za kizwazo wewe. Kwani ninyi mmekataza kujifagilia? Jifagilieni tu.
Sasa kwamba ndo hapo sasa, yani wabongo wanataka Diamond awe kama zombi, asifagiliwe kwa chochote, kisa tu wanamsakama na anayechapa kazi ni yeye. Wabongo wengi sana ni wachawi kwa kweli. Mbona mastaa wa nchi za nje huko hata nchi nyingine za Kiafrika wanajifagiliaga tu? Anasema sina nyie mfanye kazi mjifagilie, tatizo liko wapi? Yaani nimeona wanavyomsakama Diamond, oh, anajidai. Sasa walitaka afanyeje? Anasema si anakula jasho lake au? Anasema hebu chapeni kazi, acheni uchawi na roho za kwa nini. Anasema nakubaliana na wewe ndugu yangu, na bado Diamond Platnumz, nunua upendacho na onesha vile vile kwamba na ukioneshe vile vile kwenye mitandao. Show them what God bless you with it.
Endelea kujimumbafai.
Watu wanaandika.
Watu wako makini sana kwamba tatizo nyie wametaka Diamond akae kama zombie, yani asisifiwe, asijimwambafai, akae tu ametulia tu, yani unajua zombie anavyokaa limetulia hivi. Yani wakati limelegea legea, lakini ni hatari sana. Kwa hiyo hawataki Mondi naye asifiwe wala nini, kwa hiyo abaki tu kimya. Yeye endelee, ndio usanii wenyewe. Hata Mange Kimambi anasema kwamba msanii kujisifia, kujimwambafai, kujionyesha shofu zile ni kawaida, lakini kibaya ni kwamba kuwadharau wasanii wenzake ndio sio vizuri. Haipendezi.
Huyu hapa anasema kwamba watu wanamzunguka Diamond ndo watu wanaoharibu jina lake. Huyu mwingine anasema kwamba mnajikera wenyewe, mbona mnajitekenya alafu mnajicheka sasa? Kwa sababu kwamba yani wewe ndo unamponzaga mwenzako na mdomo wako Juma Lokole. Juma Lokole watu hawapendi.
Juma Lokole aga hamuelewi kabisa, yani Juma Lokole ndo kimchochezi.
Alafu na katika hizi tuzo hizi kama wanamkataa
Juma Lokole yani sana sana. Juma Lokole anaona kama ni mtu ambaye ni mnafiki mnafiki. Na Juma Lokole yeye ndo anakaa anawakera watu wanakuwa wanamchukia Diamond. Ila sio Diamond anayesababisha hadi wamchukie watu. Yani Juma Lokole watu wake, nini mtanyoka, sisi ndo WCB. Tukiamua kukalisha Insta wiki nzima tunakalisha. Sasa hapo watu wengine wanajisikiaje sasa? Kwa hiyo ndio kama vile katumwa kafanya hiki na hiki. Umeona? Kwa hiyo wanakuwa naamini hivyo, kumbe kitu ambacho hata si cha ukweli.
sicho kweli. Waache bwana, lakini pia Juma Lokole apunguze.
Ya, apunguze maneno, apunguze. Unajua inakela. Ndio maana nakwambia machawa wengine hawana faida. Nafikiri ukisikia machawa wa Diamond moja kwa moja ni kwenda kwa Juma Lokole. Yaani ukisikia machawa wa Diamond, Baba Levo ni chawa sawa, lakini kwa maneno ya kukera, ya kufanya kama anayoongea Juma Lokole, Juma Lokole ndo sana. Baba Levo hizo mambo hana. Akina Aristotle anatokea kwenye ma event. Aristotle ni mtu ambaye anatokea kwenye event, labda kama ni event moja kubwa amealikwa au nini, ataongea.
Kweli.
Lakini sio mtu wa mara kwa mara siku zote anakuwa anaongea shobo za kuweza kuwakera watu wengine.
Inakuwa sio poa, au sio? Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.